Uchaguzi wa Chadema tunafikiri kwamba ndio umekuwa kielelezo, umetupeleka sehemu nzuri ya kuhakikisha kwamba vyama vya upinzani vinafanya uchaguzi wa kidemokrasia, vinachagua kiongozi ambaye wananchi wanamtaka. Kwa hiyo sisi tunapongeza sana uchaguzi wa demokrasia ambao umepitishwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana na mambo waliofikia, kwamba mwenyekiti ameunga mkono na huyu aliyechaguliwa ameunga mkono mambo yote. Tunaona mambo yote yaliyoko sawa kabisa, hakuna kitu kilichokuwa kimekwenda kinyume. Yeah.
Kitu gani cha kipekee hasa ulikiona kwenye uchaguzi wa Chadema kabla ya kuhitimisha?
Kitu cha kipekee ni kwamba tumeona wapinzani wakitokeza, wapinzani wawili wakijitokeza na kutoa hamasa zao za uchaguzi, lakini sio kama tulivyozoea. Kwa mfano kwa CCM, kwa CCM hakujatokeza kitu chochote cha maana cha kuweza kuzungumza kwa watu kwamba hichi ndio kinatokea kwenye kampeni zao. Kwa hiyo sisi tunapongeza Chadema. Uongozi ni wa Chadema mpya ni kwamba utakwenda na maadili yanayotakiwa ya demokrasia. Demokrasia imechukua mkondo wake, kwa hiyo wananchi watafuata mkondo wake wa demokrasia. Wananchi wa Chadema wameonyesha wao wanataka demokrasia. Demokrasia i take charge, kwa sababu tulizoea hapo nyuma ni kwamba demokrasia ilikuwa haitake charge, ilikuwa inavurugwa kama hivi ilivyovurugwa sasa hivi kwa mkutano wa CCM tu wale watakaokuwa wakuridhika, lakini sidhani watakaoamua kuingia Chaumma waingie tu, tunawakaribisha tu.
Sawa sawa.
Hivi ni vyama vya demokrasia hivi.
Umefanya kazi na Mbowe. Mbowe alikuwa mtu wa namna gani? Kwenye vikao vyenu mlikuwa mkikaa alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye anakaribisha maoni ya wananchi wote, maoni ya watu wanaotaka kugombea katika. Kwa kweli alikuwa hana hitilafu sana, alikuwa ni mtu wa kawaida tu.
Tutarajia mabadiliko kutoka kwa Tundu Lissu kwa maoni yako. Tundu Lissu kwamba atafanya mabadiliko ndani ya Chadema.
Na mimi mabadiliko kwa sasa siwezi kusema lolote kwa sababu ni jambo la chama hili. Kwa hiyo tunamngojea yeye atakapokuwa kwenye chama, alafu ataangalia vitu gani vinatakiwa vibadilike.
Mimi kwa mtazamo wangu na nilivyoona uchaguzi wa Chadema toka mwanzo mpaka mwisho nilivyofuatilia, nimeona uchaguzi wa kupigiwa mfano. Uchaguzi wa kupigiwa mfano kwa sababu uchaguzi ulikuwa na uko wazi na uko huru. Kwa hiyo inaonekana kwamba wenzetu ni tuvae ni mfano sisi vyama vingine kuwaiga, kwa sababu jinsi tunavyokwenda kuna baadhi ya vyama haviwezi kuweka uchaguzi ukawa wazi na ukawa huru. Mfano, mimi nilibahatika tulialikwa Chama cha Ukombozi wa Umma kwenda kushuhudia uchaguzi wa CCM Dodoma, na nilivyoona basi ni tofauti na uchaguzi wa Chadema uliofanyika jana, kwa sababu kule niliona ni maamuzi, si uchaguzi. Kwa yale ni maamuzi. Mara tumekaa mgombea kafungwa kwenye kama kwenye boksi tu, unakwenda kumfungua hadharani kwamba huyu ndio mgombea wa chama fulani. Sasa ile si uchaguzi, ule ni uamuzi. Uchaguzi unatakiwa wawe watu huru, wapewe kila mtu ambaye anataka kugombea achukue fomu na agombee, hatima yake hadharani wapigiwe kura, ambaye atashinda inakuwa ndio uchaguzi. Lakini wote waliotolewa pale kama wameletwa kwenye gunia, wamefunguliwa kwenye mkutano mkuu. Baada ya kufunguliwa pale, wanatoa kauli kwamba mgombea wetu ni huyu. Sasa ule sio uchaguzi, hapana, ule ni uamuzi tu wenyewe wameamua. Lakini Chadema hawakufanya hivyo. Chadema wamefuata taratibu zote za uchaguzi mpaka uchaguzi umekamilika, na ndio maana wamepongezana kwa sababu kila mtu aliridhika kulingana na uchaguzi ulivyofanyika.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, Ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili, hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.